Niambie.
Poa. Pole, hongera kwanza kwa mchezo, mmeshinda leo.
Yes, tumeshinda kwa goli 3-2 na tumewafunga Crown. Kama weke sawa kidogo kwa mtazamaji ambaye pengine hayajua nini kimeendelea au tunahojiwa, tumpe kidogo background ya tukio lenyewe. Leo timu ya Online Media ilikuwa ina mechi na Crown Media. Crown ikiwa ndio mechi yao ya kwanza toka timu imetengenezwa, na tukahakikisha sisi kama online wazoefu wa hizi kazi hawaondoki na furaha. Tumewachapa goli 3-2 na tumekata ngebe zao. Nafikiri mnaona hapa wote wapo kimya, ni kwa sababu ya ubora wa timu ya online ambayo tuko nayo. Online nazungumza hapa ni watu wa sports, watu ambao wanaripoti michezo kupitia online TV, waliform timu yao na ndio imekuja kushusha mvua leo. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wenzetu kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Mimi binafsi nimekuja hapa dakika kama 75 hivi, nimetokea Kigamboni kwa kuna mechi kule ya dabi ya vijana. Baada ya mechi kuisha nika drive kuja mpaka hapa dakika 75, nikamwambia kocha wangu Karim Boimanda nafikiri niko fit, sababu nilifika nikawaangalia wa Crown level yao, nikamwambia hawa level yao iko chini, hata kama sina mazoezi sana hawa wanaweza kucheza nao. Kwa hiyo akanipa muda wa kufanya mazoezi kama dakika 10 hivi, 5 za mwisho nikaingia. Lakini bahati nzuri, unajua ukiujua unaujua tu. Dakika 5 nimeweza kuwa pia man of the match.
Eh?
Bwana
Sasa mtataka mbishane na mechi haiko live. Nani atajua?
Ali moment ambayo uliifanya pale ukampiga mtu kitobo, ukawekwa chini, ukamwambia mwamuzi atoe kadi ya njano.
Tuna clip zako zitapanda.
Ukiingia uwanjani bado dakika 5. Kwa sisi ambao tunajua mpira, make sure una create moment kama hizo. Magoli washafungwa 3. Wewe huwezi kwenda kuongeza magoli kwa story. Tengeneza vitu vitobo, unampisha mtu kidogo, unapiga kanzu. Kwa hiyo mmoja alinasa kwenye tobo. Sema kwa sababu hakuwa na hasira muda ule, akanipitia kama upepo. Lakini fresh. Muhimu tumeshinda na nimeweza tuzo yangu si nikachukua nani? Ningeonyesha tuzo yangu man of the match hapa ambayo nimeipata.
Ali, siri ya kiwango chako kizuri kwenye mchezo wa leo ni nini?
Mazoezi tu kaka, mazoezi na kukua karibu na ua waridi. Wanasema ninavyoenda Avic kila siku, nafika Avic pale Dube yuko hapa, sijui Pacome yuko hapa, Azizi yuko hapa. Hata kama hujui kabisa, ukiwa unatazama tazama vile vitu wanafanya fanya na wewe unachukua material. Kwa hiyo ni matunda ya watu ambao wanashinda nao kila siku ile Avic Town. La msingi jamani, tuwapongeze pia wadhamini wetu ambao wamedhamini pambano la leo. Ni pambano zuri sana ambalo limeleta muunganiko mzuri kati ya waandishi wa habari wote wa Crown, sisi vilabu. Nimeona ndugu yangu Hashimu naye alikuja hapa. Shida kuna msemaji mwingine yule ana michezo yake. Football imekuja kwa bahati mbaya. Wasemaji wa football tumekuja wote hapa. Hashimu alikuwepo, mimi nipo kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa karibu na waandishi wa habari, tunashirikiana nao kwenye matukio yao. Ukiwa umetolewa huko, shughuli zako labda ni kuripoti ngumi, kuripoti Miss Tanzania, ukija kwenye mambo ya football matukio kama unaona kama yanakupa uzito hivi. Lakini tumekuja wenyewe wataalamu, kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo tuwapongeze sana wadhamini wote wakiwemo MobiTrack kwa kudhamini pambano la leo. Na hawa MobiTrack, hiyo waandishi mnajua kwamba mnaweza mkawa track pia wapenzi wenu sasa hivi. Unaweza ukatrack pia simu ya mpenzi wako, yani alipo unakuwa unajua. Kwa mfano kama sisi Yanga tumesha track wapinzani wetu. Wanapotia mguu tunawaona. Hii tarehe 19 mechi tumesha MobiTrack wametusaidia, tumewa track. Wanapoingia chocho yote taarifa zinakuja, zina detect. Leo wako Mwanalumango, leo wako Msanga, kumbe. Kwa hiyo fuatilieni MobiTrack, kuna vitu vizuri huko.
Bwana Ali, tuswitch huko sasa. Tarehe 19 joto limekuwa kubwa kweli kweli.
Kwa kifupi, joto gani?
Lakini kuelekea katika dabi ya Kariakoo.
La dabi.
Mimi nishawaambia muda mrefu ndugu zangu. Sisi mechi hii ya tarehe 19 tunachokwenda kutafuta pale ni pointi 3. Hayo mambo ya joto, baridi, si na nini, hayo ni mambo ya nje ya uwanja. Kama taasisi wamewahi mwishoni. Wewe utaenda kupandisha hii ya mwisho hii. Kama taasisi akili yetu yote ipo kwenye pointi 3. Haya tunajua mambo ya dabi, sijui joto na nini, haya ni mambo ya nje ya uwanja. Sisi kama viongozi na wachezaji tunazungumza nao kuwaelezea umuhimu wa hizi pointi 3, hasa unapocheza na mtu ambaye unawania naye kwenye nafasi za juu. Ukiweza kumtuliza, maana yake umeweza kuhakikisha unaongeza gap. Kwa hiyo sisi tujiandae tarehe 19.
Ni mikakati ya namna gani hasa umeiandaa kuelekea katika dabi?
Nizungumze hapa mikakati yetu.
Kauli ya Ateba.
Umetumwa?
Kauli ya Ateba.
Kasemaje Ateba?
Ateba anasema anakwenda kumfunga Young Africans. Mbele ya Jobu, mbele ya Baka.
Nani huyo kasema?
Ateba.
Sawa. Haina shida.
Ali. Ali.
Ali, hii mechi nyinyi ndio mpo ugenini, kwa maana kwamba Simba ndio mpo nyumbani, maandalizi kwa asilimia zaidi ya 70 anafanywa yeye.
Yamekwisha anza maandalizi leo. Ameweka wazi mipango yao. Bila shaka mbona umeguna?
Na mipango.
Kwa sababu ndo wapo nyumbani, wameanza kuweka wazi mipango yao kuhusu kuingia. Nikinukuu wewe kauli yako leo kusema kwamba hii dabi wao wakija na kelele hawana bahati.
Nimewasikia leo wana adabu.
Leo
Wallahi billahi. Leo nilikuwa na drive tutakuja huko. Rafiki yangu nani Sajo akawa na play baadhi ya clip. Nikasikia mtu anasema naona kucheza timu kubwa. Yanga timu kubwa, mkubwa mwenzetu leo. Leo, yani leo hii ndio mnaanza kusema kwamba Yanga timu kubwa, tunacheza na wakubwa wenzetu. Sisi hatujasahau jamani. Kama tulivyoanza msimu tuendelee. Yaani asibadilishe mtu maneno. Eti saa hizi bado kwa wiki haka mtu anaanza Yanga tuwaheshimu, mheshimu nani? Wewe tuendelee vile vile tulivyoanza. So alisema si ubaya nini? Maneno mbona maneno yanabadilika? Waje, yani wasibadilishe maneno, yani wasijishtukie. Walivyokuwa wanaongea mwezi wa 7, walifikiri dabi hii mwezi wa 7, wa 8, wa 9, siku ishafika. Kwa hiyo wasianze kuwa na wasiwasi, mara sijui mkubwa mwenzetu, sijui nini. Sisi tuna maneno yao yale ndio tunakwenda nayo, kwamba wale wamesema sisi watufanya kitu kibaya, ndio tunakwenda kukisubiri tarehe 19, hicho kibaya tukione. Haya masuala kwamba Yanga timu kubwa, sisi tunajua Yanga timu kubwa, asibadilishe, yaani wasianze kutatarika. Maana nimeona, nimesikia sikia leo wakubwa wenzetu sisi tena. Yanga inatisha wewe.
Hali
Kuelekea kwenye mchezo wameweka wazi kwamba ni kwamba wao wameweka wazi kuelekea mchezo huo watakuwa na punguzo kubwa la mauzo ya jezi ili watu wengi waje na jezi.
Kingine
Kwa upande wenu nyinyi, japo hampo Japo hampo nyumbani.
sisi jezi zimeisha.
Kuna nini ambao unaweza kuambia mashabiki wa Yanga
Mashabiki wa Yanga, mimi neno langu ni jepesi sana kwao. Sisi hatuende tarehe 19 na hizi mind. Mimi binafsi zinanikwaza sana hizi mind kwamba sijui mtu anayekuwa nyumbani anapata mapato sio na nini. Sisi Yanga kitu cha thamani zaidi kwenye timu yetu ni pointi 3. Ndio kitu cha thamani. Na hizi pointi 3 players hawezi kuzipambania kama sisi hatuko uwanjani. Yaani mimi ikinipendeza mechi yao hii wana Yanga ndo wajae kwa wingi. Na ndo watajaa inshallah. Kama maneno haya yameshaanza mapema kwamba Yanga tuwaogope, wana Yanga tutajaa pale kwa wingi inshallah. Yaani wana Yanga watoe perception sijui kwamba hela hamna. Sisi twendeni Benjamin Mkapa tukashangilie. Yaani hichi ndio kipindi ambacho tuna timu bora kweli kweli, timu nzuri ambayo inahitaji sauti zetu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tarehe 19 wewe funga masikio kwamba sijui wanapata mapato, wewe funga masikio yako, chukua jezi yako, njoo Benjamin Mkapa. Njoo tuanikize pamoja tukisaka point 3 basi.
Ally, katika mchezo uliomalizika katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, Young Africans mkiwa ugenini mlishinda mabao 5-1.
Wewe unaleta kumbukumbu za zamani. Msimu umeanza hapa tumemnywa moja. Kwa hiyo unakumbushia mambo yaliyopita hapa juzi tu mwezi wa 8, si ndio? Mwezi wa 8, miezi mingapi? Yaani kama ni kidonda bado. Nakumbusha mwaka jana kati hapa ngao hapa tumefungua bismillahirrahmanirrahim. Wakapigwa moja, wakatoka na matarumbeta pale wanaimba, tumezishusha goli 5. Tumewasa sawa, mkubali. Kwa hiyo usianzie mbali, mfano wa karibu ni huu. Kwa hiyo wao wametuambia kuna kitu kibaya tufanya, na huyo bwana mdogo mwingine akasema kwamba yeye anakuja kufanya mambo yake. Kwa hiyo tutasubiri wao walichokuwa nacho wafanye. Sisi tunawasubiri pale. Tujue kwamba sisi Yanga tumejiuliza pale kwenye moja tunaweza kupandisha au tutaishia pale pale. Na wao watakuwa wamejiuliza. Kwa hiyo tutakutana pale.
Lakini hauoni kama
Mkiwa mnaenda kuwahoji, waambieni Yanga wanasema msibadilishe maneno. Yaani msianze kujifanya kama ndumila kuwili. Watu leo mko hivi, kesho mko hivi. Wabakie pale pale kwenye ubaya pale. Neno hilo walitumie sana, tumelimisi pia. Maana mimi sijalisikia muda mrefu ile kauli. Wiki hii sijasikia mtu akitamka hilo neno. Nini? Sijasikia akitamka. Naona tu Yanga timu kubwa. Yanga inatisha.
Lakini Ally, kwenye hapo hapo hauoni kama pengine ni wake up call kwa sababu imeanza 5 mkaja 2 mkaja 1 la Max Nzengeli. Kama wanavyosema walishangilia. Hauoni kwamba pengine wanakwenda
Hata kwenye ligi ilianza 1 ikaja 4. Wewe unasema wake up call tu huku. Hata kwenye ligi ilianza 1 1 4.
Kwa kama ukiangalia upande
Ndio nakwambia ni wake up call kote kote hizo she. Bana, naombeni ujumbe wangu mkutana nao. Waambieni Yanga wamemisi lile neno. Litumieni sana, wasifanye kama wandumila kuwili washa change direction. Tunataka tuwasikie wakitamba. Walivyokuwa watuambia kwamba kuna kitu kibaya wametuandalia, tukione. Sio wanakuja tu saizi wanasema Yanga anatisha, tunamtisha nani sisi? Sisi hatujui kweli kama walivyosema waje.
Wanasema mwingine sasa hivi Tunawakaanga.
Wanasemaje sasa hivi? Ndio sasa nitakuwa waongee kwa sauti. Yaani kama wanataka kumkaanga Yanga waongee kwa sauti, wasifiche fiche pembeni huku.
Watawakaanga.
Sisi Yanga hata sisi Yanga tunajua sisi tutasifiana wenyewe kwa wenyewe. Hata kusifiwa na mtu. Tusisifiana wenyewe, sisi Yanga ni bora tutaambiana wenyewe. Wewe mtu mwingine endelea shughuli zako, usiwe ndumila kuwili. Pelekeni salamu. Waambieni Yanga wamemisi ile neno lenu wiki hii. Endeleeni nalo.
Watasikia.
Wamelikausha kimya kama sio wao.
Ubaya ubwela.
Yanga inatisha wewe.
Ali,
Masuala ya maisha. Mkinikosa leo hamnipati tena mpaka tarehe 20.
Tunafahamu Yanga na wachezaji wengi wapo timu ya taifa na mechi ya dabi inabaki siku chache tu.
Sajo?
Upo karibu na kocha. Kocha anazungumziaje ugumu kiasi gani kwake?
Kocha saa yupo. Kaondoka Sajo? Kocha yupo, kocha yupo Ulaya huko.
Wewe unazungumza naye lakini Ali.
Amekosa nini? Kwa hiyo kweli mambo ya dabi na kocha ni aseme hapa. Mtakuta nyie pale. Ujue nilichogundua na nyie waandishi ni sehemu ya watu ambao mnatumika vibaya mno kuwaingiza chaka wale watu.
Tarehe 19.
Hamwaambii ukweli. Sasa sisi mimi leo tumalizana na nyie hapa. Kikutana nao kwenye hizi hamasa zao, waambieni Yanga wanasema endelee na maneno yenu. Wana Yanga wanajua kama wao timu bora, wanajua kama wao timu kubwa, sio habari mpya. Waendelee na kauli zao. Sio inafika leo Jumamosi, Jumamosi ijayo nataka tukamneme mwali pale, maneno yanaweza kubadilika. Tukubaliane. Jumamosi tunakula pilau, tunakula biliani. Yaani maneno yasibadilike.
Yuko mwanzo kabisa hiyo, mapema.
Mwanzo mwanzo. Alafu unahoji unajificha.
Hamna. Si hapa hamna watu wamenani.
Unaona hawa ndio wanakuja na maswali yao. Kama hojini hili.
Hapana.
Hoji uonekane. Ulitumwa wewe ubaya nini ulitumwa?
Hapana. Si ubaya ubwela.
Wanaongea wiki hii?
Yeah.
Hawajasema.
Pale kwenye post ilikuwepo wamesema.
Wamebadilisha. Wamebadilisha moja kukaanga sasa. Ile imeacha ile.
Wanayo kwa kanga, wana ubaya ubwela.
Ile wameacha. Watumie sasa kwa pamoja. Hii tuwasikie vizuri. Mimi nimesikiza leo nimefurahi sana. Nikasema da watu washaanza kudanki danki. Sawa tayari muda. Bana ndugu zangu asanteni sana. Mungu akijalia kheri.
Lakini kwa kumalizia kuhusu Mudathir Yahya, Amini Farid Mussa Maliki na wale ambao kidogo walikuwa na majeraha
Tukutane tarehe 19. Kafanyaje? Faridi ameshaanza, Faridi bana alhamdulillah, Faridi ameshaanza mazoezi. Alikuwa na injury ikafanywa na operation ya goti. Juzi nafikiri Gymkhana kwenye Media Day mlimuona pale. Ameshaanza mazoezi lakini sio program ya timu. Ni program kwanza ya kuanza kutengeneza utimamu wake wa kimwili. Akishafikia hatua kuwa kwenye program ya timu tutawajulisha. Lakini jambo zuri ni kwamba ameshaanza na so far hatuna mchezaji yoyote ambaye ni majeruhi. Ndio jambo ambalo tunaliombea dua hata kwenye timu ya taifa hapa, warudi wakiwa salama na hawa ambao wote wako nyumbani wawe salama. Tarehe 19 twende tukiwa kamili wote, na sisi tunaombea pia dua wapinzani wetu, Mwenyezi Mungu awaepushe na majeraha, kwa sababu kwenye wanawake tuliwafunga wakasema vibali, kwa huenda na huku wakatafuta sababu.
wanayo.
Kwa Mungu awasaidie watu wote wawe salama. Under 17 mbona muulize swali?
Wanayo majeraha.
Taarifa hamna.
Bado hujapata.
Tumecheza dabi leo ya Yanga na Simba ya chini ya miaka 17. Tumewakaanga 2-0 Kigamboni.
Okay. Kwa wanawake, watoto bado wanacheza.
2-0. Kwa wanawake tumewakanda na huku pia tumewakanda, inaendelea.
Tarehe 19.
Yaani sisi project yetu mwaka huu ni kuwashona midomo kabisa wa watu. Kwa hiyo tumeanza Kikeni, tumekuja kwa huyu kijana na mtafuta mtu mkubwa. Tarehe 19 itafika.
Inshallah.
Msiwe na wasiwasi.
Kila la heri.
UBA TV, excellence is our signature.